Ni kweli alinitangulia, mimi sikatai. Kwa sababu nimemkuta kwenye game, nimemkuta na Nyago. Yeah, ndio maana anasema kwamba hivi ninavyofanya mziki wangu havimsumbui sana kwa sababu amevitangulia na ashavipitia. Ni kweli, mimi sikatai. Yeah, hiyo ni kweli. Labda kwa namna nyingine vinamfanya awe hivyo na asione chochote. Ni kweli na ni vizuri. Mimi mwenyewe sipendi achukie. Anachukia nini sasa? Sitaki. Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na kile kitu ambacho pengine kwa upande wenu kinaweza kikaa kama kipo moyoni hivi hamkitoagi.
Yeah, sio kila kitu lazima tuvitoe. Kuna vitu vingine unaweza ukavunga navyo wewe kama wewe. Kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kiwe kinakuumiza, kiwe kinakufurahisha. Sio kila kitu lazima ushare na watu wote na sio kila kitu lazima uviweke wazi.
Kiundani undani labda pengine kuna kale kabifu ambapo kako kati ya Dogo Zuu na Shani.
Sidhani.
Au labda mnakuwa na takriban kama miezi muda mrefu hivi hamuongei.
Sidhani, lakini najua kila mtu anazingatia nafasi yake na kila mtu ana mind business yake. Kwa sababu mimi na business zangu na yeye na business zake. Hicho tu ndio tunachozingatia sisi wote. Yeah.
Kwa kila mtu anajiheshimu pia kwa nafasi yake.
Yeah, na kila mtu anajua nini anafanya, kila mtu ana mind business yake tu. Na kila mtu anajua nafasi yake kwa Nyago ni ipi na ucheze na nafasi yako basi. Ila usivuke mipaka yako.
Kipi ambacho labda pengine unaweza ukatuambia kuhusiana labda na vitu kama kukutana hivi, mnaweza mkaa na takriban kama muda gani?
Yes, tulikutana. Kukutana
Tofauti na jana, labda wewe kukutana na Shani kabla hata hamjaingia da.
kukutana naye sio sana. Labda niende Jean, eh? Na naweza nikaenda Jean na nisikutane naye, na naweza nikakutana naye hivyo tu, kwa sababu pale ni nyumbani. Watu wengi wanakutanaga pale hivyo tu yani. Kukutana kwetu sio kwa kivile, sio sana. Naweza kufanya hata miezi sijui kumuona wala hajui kuniona. Lakini kwenye mitandao hivyo, labda kwenye mitandao, lakini kuonana live tunakaga muda sana tuonane.
Kwa kuwa mkweli, labda mkikutanaga mnaongeaga au?
Sina cha kuongea naye.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Safari ilikuwa nzuri tu, tuseme tu tumepokelewa vizuri kule. China ametupokea vizuri, Faza Madina imetupokea vizuri. Yaani kule tulisafiri tu salama na tumefanya mambo yetu fresh na mpaka tumemaliza na tumerudi salama.
Mtu wa kwanza kukutana naye akiwa kama star kutoka pale Dar es Salaam alikuwa ni nani, labda kati ya Chino na Madi?
Alikuwa Madi. Yeah.
Kwa mmeenda mkafika kwa Madi, alafu baadaye ndo mkaja kwa Chino.
Yeah, yani Madi ndo alitupokea, alafu ndo akatupeleka kwa Chino. Yeah.
Iliwachukua kama dakika au labda tuseme muda gani hivi kwenye kwenda kwa Chino, labda siku ile ile au labda mlichukua kama muda?
So siku ile ile kwanza kaa wiki nzima kwanza bila kufanya kazi yoyote. Tukawa tu tumetulia. Alafu wiki iliyofuata ndo kufanya ma interview, alafu wiki iliyofuata ndo tukaenda kwa Chino. Maana tumefanya wiki tatu. Yeah.
Watu wanaweza wakatamani labda kusikiliza chochote kutoka kwako kuhusiana labda na harakati zenu za kutoka hapa na kujielekeza Dar penyewe. Mmeenda kwa mfumo wa interview au labda lengo inaweza ikawa kwenda kwa Chino au labda kwa Madi?
Tumeenda kwa sababu ya kwenda kufanya media tour kwenye media zote za Tanzania. Lakini pia Madi pia na ametukaribisha na akampa Nyago fursa achague msanii yoyote ambaye anaweza kufanya naye collab. Nyago akamchagua Chino na ndo tukafanya collab na Chino.
Hiyo pia ilikuwa kama na kautata fulani hivi, maana kwa upande wa Nyago naizungumzia, lakini yeye nitamuuliza pia. Kwa upande wa Nyago yeye alizungumza kwamba alikuwa anapewa fursa ya kuchagua msanii yoyote, lakini akamchagua Chino. Ina maana kwamba alikuwepo pia Mario pale, lakini akaachana na Mario. Kwa upande wako kwanza, hii pia ulikuwa ni shabiki wa Chino au kidogo kuna kamuda fulani uliona anaboronga?
Mimi nikizani kwenye ile list kwa yeye Madi aliwatajia, alimtajia wasanii.
Kama
Nikizani Mario hakuwa kwenye ile list, lakini Nyago mwenyewe akamchagua Chino. Yeah, na akamuuliza achague yoyote anaweza kufanya naye kazi ambaye yule Madi hana mudu, na nikizani akamchagua Chino. Yeah.
hiyo orodha unaweza ukawa unajua miongoni mwa wale wasanii ambao pengine Madi alipendekeza kwamba kuna 1 2 3 4 chagua.
Yeah, na wajua.
Kama nani na nani hivi?
Alikuwa Dogo Janja, Dulla Makabila, Chege, sijui na nani, wasanii wengi wengi tu, walikuwa kama watano hivi.
Na Chino ndani yake.
Yeah.
Sawa, safari ya kutoka hapa na kujielekeza Dar ni safari ambayo kidogo umeizungumzia kwa machache. Mmefika pale mkakutana na Madi, mkakutana na Chino, lakini pia mkafanya media tour. Kuna baadhi ya media tour ambazo kidogo Dogo Zuu alikuwa haonekani. Utakuwa ulikuwa na shughuli gani labda, au hii itakuwa ilikuwa haikuhusu?
Mimi sidhani kama kuna media ambayo sijaonekana. Yeah.
Kuna ambaye ameifanya Nyagoman hizi sasa TV za kawaida online, kuna Rick Media, lakini pia kuna nafikiri Rick Media hii tu.
Sijui, lakini mimi najua kuna nani mmoja tu ambaye sikukuwa alikuwa live, ilikuwa pale Clouds Media.
Na ST Bongo.
Na pale na kwenyewe nilikuwepo. Sema kuna interview zingine mimi nilikuwa sipendi kujishughulisha sana kwa sababu nikizani maswali mengi yalikuwa yanihusu kivile, lakini Nilikuwa naulizwa kwa sababu wananiona na wananiona kwenye mitandao. Swali likibidi niulizwe naulizwa, ikibidi tu wote tunakuwa wote. Lakini tulikuwa tuko pamoja. Naweza kaa nikamwambia tu yeye akae, mimi sitokaa, kitu kama hivyo. Yeah.
Kuna moment ambayo kidogo iliwafurahisha watu wengi, ile moment ya nyinyi kukutana na Founder. Ilipangwa, ilikuwa vipi kwanza?
Ile ilikuwa surprise kwetu kwa sisi hatukutegemea kumuona Founder pale. Kwa sababu wenyewe tuambia kwamba pale Wasafi tulivyokuwa tunafanya interview akatuambia kwamba tuna surprise yenu hapa. Kuna mtu tunakuja kumleta mbele yenu, yani kama surprise. Tukajiuliza atakuwa nani huyo? Wakatuambia moja mbili surprise, kuona akaja akatokea Founder. Sio wenyewe hatukutegemea kama atakuwa Founder. Kwa hiyo walitusurprise tu hivyo kumuona mtoto wetu, ndugu yetu wa nyumbani kwetu. Tulifurahi.
Na nimeona mme vibe na Founder pia anaimba huu wimbo, kwa maana kwamba anaweza akawa alikuwa anausikiliza.
Anausikiliza na anaujua. Yeah, kwa hiyo tulivyo play na yeye tukaingia kwenye vibe wote kwa pamoja.
Kitu ambacho nimekisikia kwa pale kwa mtangazaji, alizungumza kwamba kama kuna uwezekano fulani hivi ambao pengine collab inaweza ikaja kutokea. Ameulizwa manager, lakini pia manager akasema ndio. Mpaka sasa labda hiyo collab ipo au labda kidogo inaweza ikawa kama private.
Mimi ninavyojua collab ipo. Yes, ya Nyago na Chino wameshaifanya, lakini kwa sasa hivi nikizani bado kuiachia, lakini collab ipo.
Wameshafanya. Aha, imeshafanyika.
Yes, 100%.
100%. Kwa tutegemee kuona collab ya Nyagoman na Founder. Kwa matarajio yako labda naamini pengine unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao hawakushuhudia kipindi kile wanaingia studio na kuimba. Unahisi kwamba wanaweza wakaleta kitu kama gani hivi kwenye kuimbia uhalisia wa kitu gani?
Mimi mpaka studio nilikuwepo, tulikuwa wote, lakini hiyo sasa ni private yeah.
Ulikuwepo?
Kwa mwezi kwa sababu unajua wala kila mtu ana ukubwa wake hapo nyumbani kwetu, na lazima atengeneze kitu kikubwa ambacho kitawaheshimisha wote wawili. Kwa sababu kila mtu ana maeneo yake na kila mtu ana heshima yake kwa hapa. Lazima tu kitu kitakuwa ni kizuri. Yeah.
Yes, umekutana na baadhi ya master, lakini pia hao master walikuwa wanakutana pia na Nyagoman, na Nyagoman alikuwa na wewe. Na maana Nyagoman akikutana na mtu wewe pia unakutana naye. Kipi ambacho labda wanaweza wakawa walikuambia nyuma ya pazia, nyuma ya kamera huku? Wale master mfano Chino, Madi hivi.
Hakuna mtu ambaye aliniambia chochote kwa sababu kwanza wananiheshimu. Wananiheshimu sana wote nilikutana nao, hata Chino mwenyewe ananiheshimu na mimi namuheshimu. Yaani tunaheshimiana tu kiufupi.
Labda kuhusiana na kazi zako mfano.
Kuhusu kazi zangu walikuwa wanataka tu na mimi nirekodi. Walikuwa wananiambia, walikuwa wamenipa fursa ya nirekodi, lakini muda umebana. Kwa sababu mama anaumwa, mama yake Nyago anaumwa, tumekuja tumalizie malizie tuje tumwangalie, alafu pia mapokezi yamefika. Kwa walikuwa wanataka mimi na mimi nirekodi. Yeah.
Kwenye wimbo huo wa Nyago au wa kwako?
Nirekodi wimbo wangu tu, walikuwa nipa tu offer na mimi nifanye ngoma moja pale. Yeah, lakini kwa sababu pale kuna producer wake ambaye tumerekodia kwa Nyago.
Pale kwa Chino.
Marina hivyo hivyo kwa ananipatia fursa ya kurekodi, nifanye pale kwenye wale maproducer wa kule, lakini muda haukuruhusu.
Siri labda ipo vipi kuhusiana labda na media tours ambazo mmezifanya kule? Kwanza natamani kufahamu labda inaweza ikawa zilikuwa zimelipiwa au zimefanyika labda for love kuhusiana na namna ambavyo Nyagoman amekubalika na wimbo wake.
Yaani watu wanatakiwa waelewe kwamba sisi tulipokuwa huko Dar hatujalipa media yoyote na hatujalipa msanii yoyote, hata Chino mwenyewe hatujamlipa. Kwa hiyo nikiangalia Nyago hana hela ya kumlipa Chino, na wala Nyago hana hela ya kulipa yale media, yani zile media zote za pale, kwa sababu ni media kubwa, Clouds Media, East Africa, Safi, yani siwezi hata kuzitaja. Crown Media zote hakuna media ambayo amelipa. Wote walikuwa wanatutafuta na wanatuita kwa upendo na tunaenda kufanya interview kwa upendo tu. Yes.
Lakini pia kuna kuwa na zile ambazo zilikuwa zinaonyesha bango kwamba Nyagoman atakuwa na Madi, mwisho wa siku Madi haonekani. Madi alikuwa anakuwa pale sehemu ya tukio au labda alikuwa ipo vipi?
Yes. Kuna kozi tulikuwa tunatembelea gari ya Madi kwa namna nyingine, anatupeleka mwenyewe na gari yake mpaka kwenye interview. Kwa alikuwa kuna interview zingine alikuwa anakaa tu pembeni, sisi tunaingia tunafanya, na zingine alikuwa anakuja tu kutuacha na gari au tunachukua gari nyingine anabaki nyumbani. Kwa kuna baadhi tulikuwa tunakuwa naye na zingine tulikuwa tupo naye. Yeah.
Moment ya TV gani ambayo labda pengine kwa upande wako inaweza ikawa ilikukosha sana au ilimekufurahisha kwa upande wako miongoni mwa zile TV zote ambazo unaweza kuwa umetembelea hapa?
Mimi nikizani zote zimetufurahisha kwa zote ni TV kubwa na wote wanatusupport. Yeah, nikizani tu tumefurahi kwa wote wametusupport. Yeah.
Sasa hivi umekuwa na upinzani, tuseme ni mzito au sio mzito, itategemeana na watu ambao pengine wanaangalia video yetu. Sasa hivi umekuwa na upinzani ambao pengine unakuwa ni wa kitofauti kwa huku sasa. Naamini kunakuwa na wale madada ambao sio wasanii lakini waga wanakupiga vita, lakini pia kunakuwa na wasanii ambao pengine hawatamaniki hata siku moja kuja kukubali kwamba Dogo Zuu ameshatupiga hatua. Hii kwa upande wako labda ukiwa unaifikiria unakuwa unaifikiria kama kwa style gani?
Kuanzia kwa wadada ambao sio wasanii na wasanii wote, mimi nachukulia tu kama changamoto ya kazi. Yeah. Kwa wakinisema mimi nikizani vile mtu, yani naona vile tu ni wanazidi kuni push. Kwa sababu kama mtu atakwenda kuniongelea vibaya, Kwani Malkia ni nani? Kwani Zuu ana nini? Kwani Zuu ni nani? Kuna baadhi ya watu watakuwa wamjui Zuu. Wakikutana na hiyo interview, watamani kumjua huyu Zuu mpaka aongelewe Zuu ni mtu aina gani. Lazima huyo mtu ataenda kumsearch Zuu amuone Zuu, huyo Zuu ni nani. Nizani vile wanavyonisema, wanavyoniongelea vibaya, mimi sioni vibaya. Naona kama kwanza ni changamoto za muziki. Na naona tu wanazidi kunisogeza na wananisupport tu kwa namna nyingine. Yeah, sio mbaya.
Kwa hawa hapa na wenyewe labda tuseme labda wasanii sasa.
Mimi sidhani kama kuna msanii ambaye kike ambaye ashawahi kupanda kwenye interview kuniongelea vibaya. Sidhani kama yupo, na kama wapo ni kawaida kwanza kuunganishwa, yaani kuwa na upinzani ni vizuri kwenye kazi na ndio mimi napenda.
Kwa sasa unaamini kwamba una mpinzani hapa
Sijui.
au wapinzani?
Yeah, kama wapo ni wapo, lakini mimi siwezi nikajali. Mimi napenda upinzani sana. Na najua ndio kazi tutafika mbali sana tukiwa na upinzani.
Lakini unaamini kwamba wapo au hawapo wapinzani wako au mpinzani wako?
Hapo ndio. Yeah, mambo mnatulinganisha wapo.
Kuna mmoja labda ambaye unaweza ukamtaja?
Hapana. Wapo kuna wasanii wengi wa kike na najua mnawalinganisha na mimi. Na wapo pia. Mimi sikatai, ni vizuri tu.
Unahisi kwamba upo juu yao au wapo chini yako?
Sijui. Hayo sasa ni maamuzi ya watu, na wale ambao wanatuangalia na wanaangalia kazi yangu ndio wanajua nani ambao yupo juu.
Si unaamini kwamba upo kwenye level fulani mpaka sasa ambao umepiga, ambayo ni hatua ambao pengine tukisema kiukweli wengine hawajafikia?
Yeah, nipo kwenye level, lakini kuna watu ni wabishi, wanabishana na ukweli. Kwa hiyo mimi naweza nikajiweka niko hapa, lakini kuna wengine wanapingana na mimi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba ile ambapo sehemu wataniweka ndo wapo. Yeah.
Sawa bana, unahisi kwamba wengine wanakuwa na faili wapi kufikia mafanikio ambayo labda pengine unaweza ukawa umeshayapata kwenye muziki au hatua hizi?
Mimi kuhusu mafanikio sijua na mafanikio yetu kwenye muziki. Na hatua siwezi nikasema kama na mafanikio kwa sababu bado najitafuta na sijaridhika na hapa nilipoishia. Natamani nifike mbele na zaidi na zaidi. Yeah.
Moment ambayo kidogo imenifurahisha ni ile ambayo umezungumzia ukweli kuhusiana na kitu ambacho hujawahi kukifanya. Nimekuona unaingia kwenye lift. Unasema sasa hivi ndo mara kwanza napanda lift. Unajivunia kupanda lift kwa namna fulani hivi. Hiyo pia ni kuna baadhi ya watu ambao hawajawahi kufika pale. Labda ilikuwaje kiasi kwamba ukashoot ile video? Ulikuwa unataka labda kumcharua Nyago?
Amna, unajua ni mara yangu ya kwanza. Mimi nimeongea ukweli, yes. Ni mara yangu ya kwanza kupanda lift. Kwa hiyo niliona tu nichukue video nionyeshe watu wangu wajue.
Au labda ulihisi kwamba ukiposti ile kuna watu watasema hajapandaga lift. Sasa hivi ndo mara kwanza, ukaona labda watangulie.
Na yani hata waseme na mimi nimeongea ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo mimi sioni kama watanisema nimeambia kwa yes ni mara yangu ya kwanza, hata waseme mimi sijali. Kwa hiyo ningejua sio mara yangu ya kwanza nisingeshoot vile, nisingeongea vile. Na niliongea vile kwa sababu wajua kwamba ni mara yangu ya kwanza.
Mapokezi ya ile clip labda kwa watu wamepokeaje? Maana mimi sijasoma comment.
Comments ziko vizuri, kila mtu amesema kwamba hakuna kitu ambacho hakina mwanzo. Yes, ndio nilivyopenda watu walivyonipokea. Lakini mimi nilidhani watanitukana, lakini wanao ambao wanaweza kanitukana kuhusu ile clip ni wajinga. Yeah, lakini nilishukuru Mungu walikuwa ni watu wenye busara, waliongea kwamba hakuna kitu ambacho hakina mara yake ya kwanza. Yeah, kwa hiyo walichukulia tu ni kawaida na wanaelewa mazingira yetu ndio tunayoyaishi.
Sawa, nimezungumza na Shani kuhusiana na mziki wake. Kwa upande wake ametangaza kwamba sasa hivi anaacha mziki, lakini pia kulikuwa na wale watu ambao pengine hawakuamini amini, wakasema labda pengine hatua za Dogo Zuu zinaweza zikawa zimefanya Shani labda aache mziki. Natamani kufahamu labda kwa upande wako mahusiano yako na Shani mpaka sasa labda yapo vipi?
Yapo vipi kivipi?
Ukaribu nini, kazi kazi hivyo?
Mimi sishene kitu chochote. Kama ameamua kuacha mziki, hiyo ni juu yake. Yes, na kama yeye amekwambia kwamba yeye ni mzazi, amekwambia kwamba yeye sasa hivi ni mama. Kwa labda majukumu ya mtoto ndo amemfanya aache mziki. Mimi nimemkuta kwenye game, nimemkuta yupo kwa Ruibi Soshi, amenitangulia kwenye vitu vingi. Kwa labda yeye ameamua kuacha. I don't know. Yes.
Kama msanii labda kipi ambacho unaweza ukamwambia? Tukiachia mbali labda awe kama msanii ambaye mnatokea naye kwenye lebo moja, angekuwa kama msanii ambaye tu ni wa kitofauti, neno gani ambayo pengine unaweza ukamwambia?
Mimi sina neno la kumwambia kwa sababu alivyoingia kwenye mziki mimi sikumwambia, na hata akitoka mimi sina mchango wote kwake. Yeah.
Bana,
Maisha ni ya kwake na yeye ndo anajua anachokifanya. Yeah. Mimi sijui chochote kuhusu mziki wake.
hakuna ile labda watu wengine wanaweza wakawa wanazungumza kwamba kama Shani sasa hivi ameacha muziki ni kwa sababu Dogo Zuu kama ndo anazingatiwa sana.
Kuzingatiwa kivipi kwanza?
Yaani popote pale ambapo CEO yupo, upo, ni kama Mondi na Zuchu.
Sasa yeye kwa mlitaka na yeye awepo, kwani tuseme kwanza na yeye awepo au
Sio tulitaka, pengine watu walitamani.
aende kufanya nini? Awepo kufanya nini cha kwanza? Kwanza aende kufanya nini? Kwa yule tayari ni mama.
Kwani alikuwa nani? Kwani si alikuwa mwanamuziki?
Yeye mwenyewe amejitangaza kwamba ameacha muziki. Yeah.
Kwa mimi sijui kwamba hiyo ni sababu ya kusema kwamba kwa sababu mimi nazingatiwa kuliko yeye ndio maana aache mziki. No.
Mawazo ya watu.
No, sidhani kama ni hivyo. Ana sababu zake ambazo anazijua yeye, mnaweza mkamuuliza sababu gani ameacha. Nikizani amesema kwamba sijui ni mama, sijui azingatiwi, I don't know. Au ni mambo yeye na mume wake na bosi wake. Yes, japokuwa tuna share bosi, kila mtu ana wakati wake na kipindi chake. Nikizani hiki mimi bado ni kipindi changu. Yeah, cha mimi kufanyiwa hivi na kunisupport kwa sababu ukizingatia kweli yule ni mama. Na nikizani kwamba kuna baadhi ya vitu vingi hatakiwi kuvifanya kwa sasa hivi kwa sababu yeye ni mzazi, na kuna vitu vingine vitambana sana kwa sababu yeye ni mzazi. Ana majukumu mengi na kwanza ameolewa, ni mke ambaye ameolewa. Ni tofauti na mimi. Kuna baadhi hata ya nguo hawezi akavaa. Lakini mimi hakuna kitu ambacho mtaniambia kuhusu kuvaa wala kusuka wala kufanya chochote. Kwa sababu sina mtu yote wa kumhofia. Yes.
Nyago Money amekuwa akipigwa vita na ni mtu wako ambaye mpo naye kwenye mahusiano, lakini pia ni CEO. Unaziona hizi za kina Diki Kizoboi, namna ambavyo wanazungumza kutokana labda na harakati ambazo umezipiga kama tu.
Naziona. Yeah, naziona, lakini hizo ni changamoto za kazi. Na Nyago ni mtu ni kombo mabucha kwanza. Nyago atafanya nini hapa kambini? Hakuna mtu ambaye anamuongeleaga kwa mazuri. Na nikizani mazuri yake watayaona labda akifariki, labda akiacha mziki ndio mtakuja kuona mchango wa Nyago ulikuwa sehemu gani kwenye hii camp. Yeah. Kwa wacha tu waongee wanavyojua wenyewe.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nazungumza na Dogo Zuu Malkia kwa sasa ambaye anajiita hivyo. Tunapiga mastori mawili machache tu kuhusiana na shughuli ambayo inaendelea kwa upande wake. Ile jina la Malkia nimekuja kuliona nyuma, Malkia Zuu. Kwa nini imetoka kwenye Dogo Zuu ikaja kwenye Malkia? Kwa sababu labda unaweza ukawa umeshakuwa au labda kuna mtu ambaye amekwambia inabidi sasa tubadili.
Yeah, kwanza Dogo Zuu ni jina langu ambalo nimeanza nalo mwanzo sana. Ukizingatia pia nilikuwa ni mdogo. Ni jina ambalo lilikuwa linaendana na mimi. Yes. Kwa lakini hilo jina ni jina ambalo sio la kudumu kwa namna nyingine. Mashabiki, baadhi ya mashabiki wametuambia kwamba hilo jina halifanani na mimi, hilo jina sio jina ambalo lipo kimataifa zaidi, ni jina ambalo ni la muda. Ukizingatia mimi mwenyewe nakuwa na miaka inazidi kwenda, sitobaki kuwa dogo kila siku. Yes. Ndo mimi mwenyewe nikaona tu no. Alafu pia ni jina langu la Malkia Zuu lipo na watu wameshalijua, tukaamua tutoe ile Dogo Zuu tukaweka Malkia Zuu.
Kwa hiyo hili jina linaweza likawa limetoka kwa shabiki au limetoka sasa kwa upande wako binafsi au timu.
Imetoka baadhi ya mashabiki wengi walikuwa wanashawishi nilitoe, alafu pia yeah.
Nasema Malkia, Malkia tu yenyewe.
No, Malkia ni jina ambalo nilipewa na Nyago. Nyago ndo anipaga hilo jina, alikuwa ananiita Malkia. Ah, mimi mwenyewe nikaona sio mbaya, nikawa najiita Malkia na watu wakalipokea na mpaka sasa hivi ni Malkia, Malkia, Malkia Zuu.
Hakuna ile namna labda tunaweza tukasema kwamba inakuwa kama inapunguza kitu hivi kwa upande labda wa channel ya YouTube tofauti na ma Instagram hizi ma TikTok.
Hapo kwenye kupunguza kitu sometimes mimi mwenyewe naona iko hivyo kwa sababu kuna watu wamenizoea kwa jina la Dogo Zuu, lakini ukiandika Dogo Zuu utanipata hivyo hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya video zangu zimeandikwa Dogo Zuu official video, kuna baadhi ya challenge, kila kitu ukiandika Dogo Zuu utanipata, lakini ukiingia tu kwenye Dogo Zuu jina litalibadilisha lenyewe pale inakuja Malkia Zuu. Na hata ukiandika Malkia Zuu utanipata hivyo hivyo.
Kwa sasa hivi channel ni Malkia Zuu.
Yaani mitandao yote ni Malkia Zuu.
Share basi na sisi kitu chochote kama watu ambao pengine wanakutazama na wengine.
Cha kushare nao tu ni vile tu nawapenda sana. Waendelee kutufuatilia tu kila itwako leo. Yes, tunafanya muziki, tunapambana kila siku. Tunazidi kupambana kila siku na tufike ambapo tunatakiwa sisi kufika.